Okay guys, karibu katika chaneli yetu. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii, hakikisha una subscribe na unaacha notification zikiwa on ili usipitwe na update yoyote kutoka kwetu. Katika lesson iliyopita tumejifunza jinsi ya kufanya P2P trading katika Binance. Katika lesson hii tutajifunza jinsi ya kufanya swap katika Binance. Tuliona kwamba ukishanunua coin zako, let's say umenunua USDT, tutakuja kuzipata katika funding. Katika funding wallet tutazitransfer hizo coin ambazo tumenunua kwenda katika spot wallet. Tukisha transfer coin zetu kutoka katika funding wallet kwenda katika spot wallet, kitu tunachotakiwa kufanya, tunatakiwa kujua ni coin gani tunataka kuiswap. Let's say tunataka kuswap Shiba. Kwa hiyo tutaenda katika market, tutachagua Shiba. Shiba against USDT. Kwa hiyo tutachagua, let's say tuna search Shiba, tutachagua Shiba against USDT kwa sababu USDT ndo coin ambayo tumedeposit kwa kutumia P2P. Kwa hiyo baada ya kuchagua Shiba against USDT tutakliki buy. Hapa chini kuna buy, tutakliki buy. Then ukisha click buy tutajaza amount kama unavyoona hapa ni Shiba slash USDT. Then tumeclick buy na tunataka kubuy katika price iliyopo sokoni. Kwa hiyo tutajaza amount, labda tunataka kununua. Ukiangalia vizuri katika panel hii utaona hapa kuna asilimia 25, hapa asilimia 50, asilimia 75 na asilimia 100. Hii ni amount, ni asilimia za amount za USDT ulizo deposit katika funding wallet yako na ukazitransfer kwenda kwenye spot wallet. Kwa hiyo let's say tunatumia asilimia 100 ya USDT zetu kuswap kwenda katika Shiba. Kwa hiyo tutakliki asilimia 100, itajijaza price hapo, then tutakliki buy Shiba. Ukisha kliki buy Shiba itaenda moja kwa moja itaji-execute na utakuwa na Shiba zako katika spot wallet. Hivyo ndio jinsi ya kuswap coin yoyote ile katika Binance. Thank you kwa kuangalia video yetu. Unaweza ukashare, usisahau kushare, kulike, na kama utakuwa na swali lolote unaweza ukatuachia katika comment section, tutakuwa tukijibu maswali yote.